Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Karibu na asante kwa kuungana nasi katika Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Usiondoke.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Habari kuu, tuanze na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ili Tanzania ifikie lengo la kuwa nchi ya uchumi wa kati au uchumi wa viwanda unaongozwa na uchumi huo, haina budi kuhakikisha kuwa inatimiza vigezo kadhaa kikiwemo cha ukuaji wa uchumi kwa kiwango cha asilimia 12 kwa mwaka. Taarifa ya Austin Baird inasomwa na Jacqueline Kombe.
Vigezo vingine alivyovitaja Waziri Mkuu ni pamoja na kuhakikisha mchango wa viwanda katika pato la taifa usiopungua asilimia 15, utoaji ajira rasmi na za moja kwa moja uongezeke na kufikia asilimia 40 ya ajira zote, na sekta ya viwanda iweze kuiingizia nchi mapato ya fedha za kigeni zaidi ya asilimia 25 ya mapato yote ya fedha za kigeni. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wageni na washiriki waliohudhuria hafla ya utoaji tuzo za Rais kwa wazalishaji bora wa mwaka 2018 iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Serikali imetoa fursa kwa wawekezaji wa ndani, lakini serikali imetoa fursa kwa mwekezaji yoyote kutoka taifa lolote kuja nchini kwa ajili ya uwekezaji, na tumeahidi kutoa ushirikiano wa dhati, hasa baada ya kuwa tumepunguza urasimu kubwa uliokuwepo awali katika kutoa na kuruhusu ujenzi wa viwanda hapa nchini.
Majaliwa amesema kutokana na jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na serikali za kujenga uchumi wa viwanda, jumla ya viwanda vipya zaidi ya 4,000 vimejengwa katika mikoa mbalimbali.
Tangu serikali ya awamu ya tano ingia madarakani, viwanda vilivyojengwa vimeendelea kudhihirisha nia thabiti ya serikali ya ujenzi wa viwanda.
Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema wizara yake kwa kushirikiana na sekta binafsi itaendelea kuondoa kero zinazokwamisha ufanisi na ukuaji wa sekta ya viwanda, zikiwemo kero kubwa zinazolalamikiwa na sekta hiyo. Alizitaja baadhi ya kero hizo kuwa ni ucheleweshaji wa malipo ya madai ya kodi za ongezeko la thamani VAT na asilimia 15 ya ziada inayolipwa na waagizaji wa sukari ya viwandani, ushindani usio na uwiano na bidhaa za bei nafuu kutoka nje ya nchi kama vile nondo, mabomba ya plastiki, nguo na mavazi, bidhaa za ngozi na marumaru.
Africa Continental Free Trade Area ni fursa kwa wazalishaji wetu kufanya biashara. Ni muhimu wafanyabiashara wa kwetu wajiandae ipasavyo kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza kutokana na uanzishwaji wa soko huru la biashara Afrika.
Napenda kuwakaribisha wawekezaji wenye viwanda na wale wanaotarajiwa kuwa na viwanda kuja kwetu ndani ya CRDB ili tuweze kuwahudumia na kuwawezesha kukuza viwanda vyao. Kwetu sisi tunasema karibuni sana.
Haya, tutoke kwenye tuzo hizo za rais, tuangalie uongozi wa shule ya msingi Michiga B au B iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara umelazimika kubadilisha jina la shule hiyo na kuliita jina la shule ya msingi Jenerali Venacy Mabeyo baada ya mkuu wa majeshi nchini kubeba jukumu la kuwajengea vyumba 6 vya madarasa na matundu 20 ya vyoo. Juma Mohamed kutoka mkoani humo, taarifa yake inafafanua.
Ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo mwewe kutokea makao makuu ya Clouds Mikocheni jijini Dar es Salaam alinyanyua mbawa zake na kupaa umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 500 na kisha kutua katika kijiji cha Pachani, kata ya Michiga, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara. Lengo kubwa la mwewe ilikuwa ni kuuonesha umma wa Watanzania juu ya karaha walizokuwa wakizipata wanafunzi ambao walikuwa wakijihifadhi katika vibanda vya nyasi. Ndipo mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo akaguswa na kisha kuchukua hatua.
Mimi mara ya kwanza kupata taarifa za shule hii, Pata kupitia nadhani TV Clouds ambao walionyesha vibanda vya nyasi hapa na chanja kama vile za kuuzia nyanya. Moyoni nikasema Mwenyezi Mungu anisaidie, kama itawezekana na mimi nitoe mchango wangu angalau hata darasa moja.
Sasa ni furaha imeshamiri kuanzia kwa uongozi wa wilaya ya Nanyumbu mpaka kwa walimu, ikiwa ni baada ya juhudi za mkuu wa majeshi kuwajengea vyumba 6 vya madarasa, matundu ya vyoo na ofisi za walimu.
Daima tutakusahau kwa sababu umeacha alama kubwa kupitia madarasa 6 na ofisi 2 za walimu ambazo umejenga hapa Michiga wilayani kwetu.
Vyumba safi vya vyoo ambavyo vina utoshelevu wa hali ile ambayo kutoka kwenye hali ile ambayo ilikuwepo toka awali. Tunashukuru sana.
Wanafunzi nao wakaeleza hisia zao baada ya kusota kwenye mabanda ya nyasi kwa muda mrefu.
Tunajisikia kwa furaha muda wote tukisomea vibandani, sasa tunasomea madarasani.
Tunashukuru mkuu wa majeshi Mabeyo ametuwezesha kwa nguvu zote, na sasa hivi tunafurahi sana kuyapata majengo kama haya.
Ujenzi wa madarasa hayo ulianza mwaka 2017 chini ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, huku rai kutoka kwa mkuu wa majeshi ni kuwataka wanafunzi kulipa heshima jina lake kwa kufaulu mitihani.
Salute Mabeyo. Lakini kumbuke kwamba mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ile ya kusini ambayo ilikuwa na wahifadhi wapigania uhuru wa bara la Afrika na ikachelewa kimaendeleo, na sasa tunaona mabadiliko yanakuja, ni zamu yao sasa. Msimu wa mvua, tuangalie wakazi wa eneo la Pugu Viwege katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara inayotoka Pugu Sekondari hadi kwenye eneo hilo kwa ubovu, kitendo kinachosababisha daraja kupandisha nauli kiholela. Osni Beard ametembelea eneo hilo, taarifa yake inasomwa na Sema Tona.
Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini zimeendelea kuharibu miundombinu ya barabara na kupelekea wananchi kupata kero ya usafiri. Lakini katika eneo la Viwege, manispaa Ilala, mvua zinavyonyesha sio kisingizio cha kuharibika kwa barabara, kwani tatizo hilo ni la muda mrefu na limekuwa kero kwa wananchi wanaokaa katika eneo hilo. Hawa ni baadhi ya wakazi wa eneo la Pugu Viwege wakieleza kero zao.
Viongozi wetu huko wanaiona hii hali na hali kama unavyoiona, hata watoto wetu wanapata tabu kwenda shuleni, mpaka muda mwingine anafika kipindi watoto wanashindwa hata kwenda mashuleni, hata sisi kwenda makazini tunashindwa hata kutoka, kwa sababu hali kama hivi, magari yakipandisha pale mlimani anadondoka. Sisi tunaomba kama serikali watuangalie na sisi.
Gari huku yani ni usumbufu kweli, natakiwa utembee kuanzia hapa mpaka kwa Ngozoma. Kama unavyoona hivi madimbwi kama hivyo, sometimes watoto hata hawaji shule. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara wa mkaa. Kwa hiyo hapa na siku 5 mkaa hujaja, au nikiagiza mkaa wiki nzima ndio wananiletea mkaa. Kwa hiyo nakuwa sijaingiza kipato, kwa hiyo nabaki familia yangu inatetereka na nani kipato nakuwa sina.
Ya viongozi tumeongea nao wakasema wanatengeneza barabara, atatengeneza barabara, atatengeneza vituo vya polisi, lakini mpaka hivi unavyoona hali ndio hivi ilivyo. Hakuna kinachoendelea mzee.
Nao baadhi ya madereva wanaofanya kazi ya usafirishaji kwenye barabara hiyo wamedai kwamba barabara hiyo ni kikwazo cha muda mrefu na inaleta usumbufu hasa pale mvua inaponyesha.
Gari zinaumia, abiria wanapata tabu, wanalazimika kutembea kwa miguu umbali mrefu mpaka maeneo ya halisi huko. Jinsi kama unavyoona mwenyewe, barabara haifai. Ngoja niwawaishe abiria.
Kwa upande wa Viwege hali ni mbaya, barabara ni mbaya, ila ni sehemu moja tu ndio ambayo inaosumbua, ni Pugu Sekondari pa kuingia kwenye barabara kubwa pale kuna mtaro wamejenga sasa pale, na ndio maana kuta magari mengi yanarudi nyuma.
Kero hiyo pia huwakumba wanafunzi wanaosoma katika shule ya sekondari Viwege, kwani wamekuwa wakikosa vipindi kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Mimi naambia serikali tusaidie, unaweza kutoka nyumbani saa 12 unafika huku saa 2, saa 3. Yaani kuna barabara huku na huku, huwa kipindi cha mvua inajaa maji sana.
Omari Kumbilamoto, meya wa manispaa Ilala, amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa barabara hiyo itajengwa na tayari mkandarasi kashapatikana.
Hii barabara ya Viwege ipo katika mpango wa kujengwa na mkandarasi ameshapatikana. Ni ya kilomita 4 ambayo inaanzia Gongo la Mboto kwenda Majohe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hajavikamilisha pale TARURA, akishavikamilisha ujenzi utaanza.
na bajeti yake tayari ipo. Yaani akishaleta document muda wote hiyo kazi inaanza, kwa sababu tayari mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo wananchi kipindi hicho wavumilie tu muda mdogo tu, ataingia site.
Usiku kama mchana inakuja kivingine leo, ambapo tunaangazia maisha ya ndani ya mojawapo ya kambi zilizopo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti mkoani Mara. Mwenzetu Recho Chizoza ameandaa usiku huo kama mchana, na kuna nini kwenye usiku kama mchana katika hifadhi hiyo?
Hayo ndiyo maisha ya hapa kwenye mojawapo ya kambi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na ishara ya kupiga hii filimbi ni kuhitaji usaidizi au ulinzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na nimepiga tu filimbi tayari nimepata msaada. Kwa nini umekuja hapa kwangu?
Nimesikia filimbi, ishara ya kwamba una shida, nije nikusikilize.
Nataka kujua maisha yakoje hapa kwenye hii kambi.
Maisha hapa sio mbaya, lakini tatizo sana huwa tuna matatizo ya wanyama ambao ndo wanatutatanisha kidogo.
Changamoto gani unakutana nazo babu nyakati za usiku?
Wakati wa usiku changamoto ambazo zipo ni kama nilivyokuambia ni wanyama.
Mnakuwa karibu kwa kiasi gani na wateja nyakati za usiku?
Kila mlinzi amepewa eneo lake la ulinzi, ila tu tatizo likitokea wanakwenda wote wanaangalia tatizo limetokea wapi kwa kusaidiana.
Katika shughuli zako hizi za usiku umewahi kukutana na tukio gani ambalo hautalisahau babu?
Ni kukurupushana na nyati na tembo. Wakati mwingine wanasara sana, kwa hiyo wakati mwingine tunalipua bunduki juu, wanarudi.
Hii ni Usiku Kama Mchana ya Clouds TV ndani ya mojawapo ya kambi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Twende tukuonyeshe katika mahema mengine maisha yakoje. Kwa ufupi tu hapa katika kambi hii ambapo tumefikia, tunalala kwenye mahema, kila mmoja na hema lake. Lakini maisha ni magumu usiku, unaweza usilale manake tembo anaweza akapita, unasikia kabisa kishindo, lakini simba anaweza akalia karibu kabisa na hema lako. Sidhani hata kama wewe ungepata usingizi. Twende tukutembeze uone kwenye mahema mengine hali ikoje. Tunazama ndani hapa. Oho, washajifungia wenyewe, ngoja tufungue mlango kabisa. Jamani, hodi wenyewe hapa. Karibu. Tunaingia hapa kwa Mama Riziki Lulida. Mama, tuambie maisha yakoje ndani ya hii kambi?
Wallahi maisha haya nakumbuka enzi zetu za mababu zetu wakiwa katika maeneo haya, wakiwa wanaishi binadamu na wanyama wakiwa marafiki kabisa. Jana katika eneo letu hili wamelala nyati 6. Juzi jana wamelala, tulikuwa tumezungukwa na tembo wanachubua chubua miti huko nyuma, lakini fisi wamecheka mpaka nasi tukacheka.
Katika kambi hii ni mwendo wa kusindikizwa, kila anayekwenda chumbani anasindikizwa na mlinzi. Na hapa nakutana na Mama Alshaima Kwegia. Mama, naona uko na ulinzi madhubuti mkisindikizwa hapa. Hebu tuambie hali kwako ikoje katika kambi hii?
Kama hivi unataka kwenda kula chakula, lazima upige filimbi, unakuja kufuatwa, unapelekwa, na ukishakula unarudishwa.
Hebu niambie kusindikizwa huku inakuwaje?
Kwa nyakati za usiku sio busara kutembea mwenyewe kwenye hii camp. Lazima uwe na msindikizaji, na hasa hawa ni wazoefu wa hili eneo.
Kwa kweli usiku wa jana kuamkia leo usiku nimesikia sauti ya simba ameunguruma mara mbili, lakini kwa sababu kuna ulinzi ambayo hupo wahusika wa hapa walikuwa wanasaidia, akasema tusiwe na wasiwasi, kwa sababu tulipiga filimbi ya kuondoa wasiwasi, akasema tusiwe na wasiwasi.
Usiku niko na kamanda hapa ambaye shughuli zake ni kuwasindikiza watu vyumbani na kuwachukua. Mazingira ya kazi yako yakoje nyakati za usiku?
Kiukweli nyakati za usiku kuna wanyama wakali tunakutana nao, hususan simba, mbogo ambao ni nyati, wako maeneo haya kwa wingi sana.
Unajisikiaje kufanya kazi katika mazingira haya?
Ambayo mwanzoni hata mimi wakati nimeingia, kwa sababu ni mazingira niliyokuwa sijayazoea, ilinipa shida, ila kwa sasa nimeisha zoea, ninafurahi sana kwa sababu sasa wanyama kama Nyati tunakutana nao, simba tunakutana nao, hata wakiwa wamekamata wanyama tunawaangalia. Kiukweli nimeishazoea, wala siwaogopi.
Majira haya ya usiku, muda mfupi uliopita, tumesikia sauti ya fisi, na hapa ni eneo ambalo walinzi wanapumzika kwa ajili ya kusubiria kama kuna mtu anahitaji huduma, wanakwenda kumsaidia. Na moto huu unawashwa tu ili kuhakikisha kwamba wanyama hawasogei kwenye eneo hili. Kutoka kwenye hii kambi, mimi ni Recho Chizoza hapa katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, na huu ni usiku kama mchana.
Bwana, usiku kama mchana, na unatoka kwenye mojawapo ya kambi hiyo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Umejionea mwenyewe, sina la kuongeza. Namleta Mwewe, kaona wapi kutoka huko mbali, jicho lake linakuangazia hapa chini.
Ndugu zangu wa kijiji cha Kizimkazi mjini Unguja, Mwewe leo ametembelea shule ya sekondari Kizimkazi Dimbani iliyoko mjini Unguja yenye wanafunzi wa kidato cha 4 wanaojiandaa kufanya mitihani hiyo ifikapo Novemba mwaka huu. Unapoingia hapa unakutana na bango hili hapa linalokukaribisha na kukutanisha na wanafunzi wa kidato cha 4 walioamua kutenga moja ya darasa ili liwe kambi kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa kidato cha 4. Mmeliona hili eh? Hapa ndipo wanafunzi hao wa kidato cha 4 wanapokesha kujinoa. Humo ndani bwana, kuna mikeka, kuna magodoro na mito ambavyo wanatumia kujipumzisha wanapochoka. Mwewe anawapongeza sana waliofikiria uamuzi huu, lakini ana ombi kwa wazazi wa eneo hili. Kwa kuwa watoto wenu wameamua kukesha kujisomea ili wafaulu vizuri mitihani yao, mnatakiwa kuwaunga mkono kwa kuwanunulia basi magodoro mazuri, mikeka mizuri, huku mkiwaekea basi mapazia na milango mizuri basi jamani. Lakini mnachokifanya sasa ni nongwa, kwenda usiku kuwatishia kimiujiza ili wasisome hakina faida, hasa katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Mnajifanya misi ukule ili iweje? Ina maana hamtaki wasome ili wafaulu, muendelee kuwatumikisha katika shughuli zenu hadi lini? Kutoka ndani ya darasa hili lililopo shule ya sekondari Kizimkazi Dimbani iliyopo kijiji cha Kizimkazi mjini Unguja, Mwewe leo ameonyesha, alafu huyo anaruka zake.
Asante Mwewe, endelea kuifuatilia Habari Clouds. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.